Tume ya uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo DRC imemtangaza mgombea wa upinzani Felix Tshisekedi kuwa mshindi wa kiti cha urais katika uchaguzi mkuu uliofanyika mwishoni mwa mwaka jana baada ya kupata kura zaidi ya milioni 7. Mpinzani wake wa karibu ni Martin Fayulu aliyepata kura milioni 6.4 na Emmanuel Shadary aliambulia kura milioni 4.4. Lakini je, Felix Tshisekedi ni nani? Felix Tshisekedi ni mtoto wa waziri mkuu wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Etienne Tshisekedi, wakati huo ikiitwa Zaire chini ya utawala wa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Felix Tshisekedi ambaye ni mwanachama wa chama cha upinzani cha Union for Democracy and Social Progress alizaliwa Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mnamo Juni 13 mwaka 1963. Tshisekedi ni baba wa watoto watatu na ni muumini wa kanisa la Kipentekoste jijini Kinshasa. Kuhusu elimu yake, Tshisekedi anaelezwa kuwa na shahada ya kwanza katika mawasiliano na mauzo kutoka Ubelgiji. Hadi sasa inasemekana kuwa Tshisekedi hajawahi kushika nafasi au wadhifa wowote wa juu serikalini, lakini alipanda cheo ndani ya chama chake kwa kasi kuanzia mwaka 2008 ambapo alikuwa katibu mkuu wa taifa aliangazia masuala ya uhusiano wa nje. Machi mwaka jana aliteuliwa kuwa kiongozi wa chama baada ya kifo cha baba yake. Mwaka 2011 alichaguliwa kuwa mbunge kuwakilisha eneo la Mbuji-Mayi katika mkoa wa Kasai Oriental, lakini alikataa kwa kuwa hakutambua matokeo ya kushindwa kwa baba yake na Rais Kabila katika uchaguzi wa urais mwaka 2011. Huyo ndiye rais mteule wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Felix Tshisekedi. Hii ni Daily News Digital, usiache kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Mimi ni Brown Jonas.